Siku muhimu sana ya Shoe Design na Shoe Salon akiwa anazindua ofisi yake kwa mara ya kwanza, na miongoni mwa watu ambao amesema wewe ni kama watu ambao wamemuinspire sana mpaka anafikia yeye kufanya vitu vikubwa siku ya leo. Khadija Mwanamboka ndio role model wake. Unajisikiaje kwanza kushiriki katika tukio hili la mwanafunzi wako, la mtu ambaye pia umemuinspire kwenye career yako?
Kwa kweli ni heshima kubwa sana amenipa, sababu inaonyesha kwamba vijana wanatambua mchango wangu na wanathamini mchango wangu. Na kama naendelea kusema kwamba fashion ina mwelekeo mzuri Tanzania, kwa sababu Watanzania wamekubali kuvaa nguo za Tanzania ambazo zinatengenezwa na Watanzania, zinabuniwa na Watanzania. Yaani sasa hivi kuvaa nguo ya iliyotoka nje umenunuli, yani ni ushamba. Sasa hivi uende kwa designer kama hivyo, watu waje kwa shoe wadesigniwe, ndio unaonekana. Wenyewe wanasema watoto wa mjini pambe. So I think ni right time kwake yeye kufungua kitu kama hichi, na ni very clever business idea, kwa sababu Shu ni kijana anakwenda kwenye maharusi nini. Kwa nini rafiki zako akashona kwa fundi wengine wakadesign mtu mwingine, wakati yeye ana hicho kipaji na anapenda? Yaani yeye mwenyewe alishawahi kuniambia anapenda sana mambo hayo, sio tu kwamba anadesignia nguo, yani it's in her. Na hisi ndio maana pia amekuwa akinifuatilia, au mimi ni role model wake, kwa sababu kama vile fani umeanza zamani, kuna watu wa vijana wanajua jina langu, hawanijui mimi kwa sababu nimekuwa nikifanya kwa muda mrefu, lakini yeye amekuwa akinifuatilia anavyosema. Na basi alivyonipigia simu kuniambia anataka nije, kwanza nilishangaa why me, kwa sababu mimi sio celebrity. Nilitegemea anataka like a celebrity person kufungulia. Akasema hapana, wewe ni mtu ambayo nakutizama ndio umenipa moyo mimi niwe kwenye field hii. So siwezi kumkatalia mtu kama huyo, kwa sababu kwanza unajisikia faraja, mtu anatambua mchango wako, ameheshimu kazi uliyoifanya, kwa sababu sisi tulivyokuwa tunafanya vitu vyetu hakuna mambo kama haya. Unajua, yani waandishi wa habari, social media nini, ilikuwa hamna. Tulikuwa tunahangaika sana. Kwa hiyo namtakia kila laheri, afanye kazi vizuri na aendeleze uzalendo wa kutaka kuwapendezesha wanawake wa Kitanzania kwa kutumia ubunifu wake, na that's it.
Wakati ambapo amekupigia simu na umefika hapa siku ya leo kuzindua, ulikuwa una expect kitu gani kukiona na ni umeona kwa ukubwa gani ambao ameweza kuzindua hiki ambacho amekifanya?
Unajua uzuri au ubaya wa fashion, you can't go low. Yaani mtu anapokuambia anazindua fashion studio, huwezi ukategemea ni kitu cha ovyo ovyo. Na ndio maana waandishi mara nyingi wanatuuliza, kwa nini nyinyi fashion show zenu mnafanya kwenye mahoteli? Why? Fashion is luxury. Fashion is rich. Yaani huwezi ukaenda chini chini. Kwa hiyo nilikuwa sitegemei something less. Yaani nilikuwa nataka kitu, alafu pia kwa sababu namjua yeye mwenyewe sio mtu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo hawezi kufungua kitu unajua designers, yani kuweka jina lake kwenye kitu lazima awe na uhakika. Yani mimi ukimuuliza yeye mwambie ilimchukua muda gani mpaka amue now is time kufungua. I'm sure kila siku anasema hapajaisha, hapajaisha. We want things to be perfect, which is business wise it's not good, kwa sababu unajikuta unachelewa kwa sababu tu unataka pawe kama hivi. That's the way sisi tulivyo, unaona. Kwa hiyo unakuta tunataka vitu viwe the way tunavyotaka sisi akilini mwetu, sio kwa sababu tu una deadline ya kufanya biashara. We are not like that. Ndio.
Tukiongelea jina la Khadija Mwanamboka kwenye upande wa fashion ni mama sasa, yani umekuwa kwa muda mrefu kwenye hii industry na umefanya mengi. So far unaonaje?
Sasa ni bibi kwa sababu nafanya fashion show na watoto wana miaka 4. Yeah.
The way ambavyo mlikuwa mkifanya nyuma na sasa hivi unavyoona ma designers wapya, the way ambavyo watu wanafanya, na ukilinganisha na kipindi kile ambacho nyinyi mlikuwa mnafanya, utofauti gani unauona sasa hivi?
Business wise it's very good kwa sababu watu wanataka kushona, I mean kudesigniwa, kushona nguo za Tanzania. When it comes to talent wise, unajikuta designer haumizi kichwa kwa sababu nini? Mtu kaenda harusini, kamuona Jamila kavaa nguo yake. Atakuja kwa Shu ataambia nataka kama Jamila, atakuja sijui nataka kama Jamila. Unakuta unarudia design hiyo hiyo mara ngapi? Kwa sababu nini? Mtu anataka tu ile ile.
Unaelewa? Why? Because kuna social media amemuona, kuna TV amemuona. Zamani mtu yuko Zanzibar, yuko Mwanza, ana nguo yake, hatumuoni sisi, lakini siku hizi ni tofauti. Kwa ile originality, yani mtu ku crack your head, unahisi ah, kwani niumize kichwa? Sasa nataka kama Jamila tumtefanyie, unaona? That ndio inakwenda kwamba creativity ya designers inakuwa kidogo haitumiki, kwa sababu wateja wanataka vitu vile vile wala uviona uendelee kuviduplicate, unaona? Na ndio maana kwa mfano kuna watu yani amejibase sasa hivi unaweza kufikiri ni fundi cherehani, lakini ni design. Why? Because watu wanarudia, au mtu anakuja na picha yake, nataka kama hiyo. Sasa hapo huwezi kumdesignia, tayari ana design yake, because there's a lot of exposure with social media. Kuna watu siku hizi wanatizama fashion TV, kwa hiyo kuna a lot of exposure, yeah.
Sawa. Kwanza sisi tumeheshimu kilichofanyika na nadhani uliheshimu ndio maana ukawepo hapa. Kwa nafasi yako ulionayo kama mtu wa fashion na maisha ya ubunifu na mitindo, ubunifu huu na uwekezaji huu utafsiriwe vipi na jamii na wateja kwa ujumla?
Kama nilivyokuambia kwamba mtu kama ni designer hawezi kuweka jina lake kwenye kitu cha ovyo, na ndio maana mtu ameinvest, ameamua kwamba achukue nyumba kubwa kama hii aweke biashara zake, na tunatakiwa kwanza tumpongeze kwa ujasiri, kwa sababu sio kila mtu. Kuna watu wanazo hela but wanaogopa kuwekeza kwenye kitu kama hichi, lakini ujue kwamba yeye amejiamini, yani ability yake ya kufanya kazi. Amesema naenda nachukua nyumba, naweka biashara zangu zote mbili, nafanya. Kwanza hapo ni kwamba ana uthubutu, unaona eh? Alafu vile vile this is a glamorous place. Yani mtu fikiria anakuja ana design nguo, anashuka chini, anaweza kuweka appointment ya kupambwa labda kwenye harusi yake au kwenye shughuli. Ina maana two in one. So that's very clever business. Yani anamaliza shughuli zake hapa hapa, kwa hiyo anapata double income under one roof. Kwa hiyo hicho ni kitu ina maana anaonekana yuko very business minded, na watu waheshimu, wathamini mambo yale, nipunguzie bei, nipunguzie bei, mwenzoni ana kodi nani kama hii, unaona eh? Au nguo imeshona uji kuchukua, sio sehemu kama hii. Yaani sehemu kama hii utakuwa uone aibu kitu kama hicho, sijui nipunguzie bei, because ameinvest a lot na anatakiwa ale matunda yake.
Sawa.